Kwa pamoja kufikia mkakati ambao utawezesha kutokomeza ajira za watoto na unyanyasaji. Lakini pia ndani ya mradi huu wa Afrika ya Kesho tumefanikiwa kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi 35 wasichana wadogo ambao wana umri chini ya miaka 18. Katika hao 35, 22 walikuwa ni wale ambao wanatoka kwenye mazingira magumu na 13 ni wafanyakazi wadogo wa majumbani ambao walishindwa kupata elimu kutokana na changamoto mbalimbali. Lakini pia mradi uliweza kuwafikia wasichana hao 13, ambapo katika hao 9 waliweza kupewa ufadhili kwa shule ya msingi na 4 waliweza kupewa ufadhili kwa ajili ya masomo ya sekondari. Pia mradi unaadhimia kutoa msaada wa kisaikolojia kwa waathirika hawa wadogo, tukiamini kwamba wanatokea mbali na majumbani kwao na pia wengi wamepitia changamoto mbalimbali mpaka kufikia hapa walipo. Kwa hiyo tunatoa msaada wa kisaikolojia kupitia mfumo uliopo ambao ni kwa maafisa ustawi wa jamii.
CVM tunawapongeza sana kwa kuleta katika ufahamu wetu, kwa sababu kwa kweli wakati mwingine sio lazima hata kwa yale machache yaliyotokea mabaya kwamba inasemekana mwajiri anamtendea ndivyo sivyo mwajiriwa, kwa maana ya mfanyakazi wa majumbani. Wengine ni kutokujua tu, lakini baada ya kujua, wako watu ambao huwa wanabadilika wao kwa hiari yao na kwa mioyo yao miema ambayo Mwenyezi Mungu amewaumbia. Lakini pia wako ambao huwa tunalazimika kubadilika kutokana na kubanwa na sheria, matakwa ya kisheria. Lakini wako wengine ambao huwa hawabadiliki, hata moyo umsute namna gani, hata akibanwa na sheria yeye habadiliki, yeye ni mwendo mdundo. Hawa ndio tunawasikia kila siku, mara mtoto amechomwa pasi, mara amemchoma kisu mtoto, mara amemchoma moto. Matukio kama haya kwa jamii ya Watanzania si ya kawaida, kwa sababu sisi kama Watanzania na Waafrika, jamii ya binadamu ambao tumeendelea, wengi hatuna tabia hizo za ajabu.
Ni waase wazazi wenzangu, tuangalie hao watoto ni kama watoto zetu, na wao wana ndoto zao kama watoto zetu. Kwa hiyo tuhakikishe ndoto zao zinatimia kwa mfumo na gharama iwayo yoyote, kwa sababu kwa mfano kwa swala la elimu ipo mifumo mbalimbali ya kuwapatia watoto elimu hata baada ya saa za kazi, ndani nje ya mfumo rasmi, lakini lengo ni kufikia hatima yake. Kuna mifumo mingi iliyowekwa na wizara, kwa mfano kuna MEMKWA, kuna masomo ya jioni, kuna elimu mbalimbali ambazo zimewekwa nje ya muda wa saa za kazi. Kwa hiyo tutimize ndoto za watoto kama wazazi walezi. Naona nayewakilisha tunaotoa ajira za watoto majumbani, tuhakikishe tu watoto wanatimiza ndoto zao.
Na moja ya mambo ambayo tumejifunza ni pamoja na namna ya kupambana na usafirishaji haramu wa watoto pamoja na namna gani ya kushughulikia masuala ya wafanyakazi wa ndani kwa kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa ndani wanapata mikataba maalum kwa mujibu wa sheria. Lakini tunalishukuru shirika la CVM kwa jinsi ambavyo limekuwa msaada kwetu kwa kutuongezea package ambayo itatusaidia katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana CVM kwa ushirikiano wao, na sisi tunaahidi ya kwamba yale yote ambayo tumejifunza yataenda kufanyika kuwa chachu katika sehemu zetu za kazi, na kwamba jamii tutaona jamii ambayo ni mpya sawa sawa na matarajio ya shirika la CVM.